Nia! Nia!
Yes, baby. Yes, baby.
Hiki ni nini?
Kuna nini?
Hiki ndo nataka unieleze. Kwa nini uliniambia Jovin ni kaka yako na wakati ni mwanaume wako? Why?
Baby, kusema ule ukweli wa Mungu, mimi sikutaka ujisikie vibaya mpenzi wangu. Mambo tu yalikuwa magumu, nilikuwa...
Acha kutengeneza hadithi Nia. Nachotaka ni ukweli Nia. Kwa nini ulikuwa unanitumia kama chombo kwa ajili ya manufaa yako? Au ndio ulikuwa unanitumia tu? Au ulinifanya kama Big G ambayo umetafuna na kumaliza utamu wake kisha unanitema?
Hapana baby. Siwezi kufanya hivyo, mimi bado nakupenda.
No. No. Kaa mbali.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia.
Unataka nini? Unataka kuendelea kunidanganya? Unataka kuendelea kuumiza moyo wangu kwa uongo wako? Unataka kuendelea kunifanya kama chombo chako cha kujinufaisha Nia?
Baby, Jovin alikuwepo kabla yako. Nilitaka kumalizana naye mapema kabisa. Sikujua kama angeweza kuja kuandika huu ujinga. Nisamehe, mimi nakupenda kweli.
Kwa hiyo mimi ni nani? Nasimama wapi ndani ya moyo wako? Je, kuna nafasi hata ndogo ambayo ulishawahi kuniweka humo ndani? Kwa hiyo ushaniona mimi kama mpumbavu wako hapa mjini, si ndio? Mimi ni mjinga, si ndio? Mimi ni mpuuzi kukupenda wewe. Kina, inatosha Nia.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu.
No.
Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo ukweli wa mapenzi.
Inabidi unywe hizi dawa upesi sana.
Baba, tafadhali. Huyu mtoto hana hatia. Hana kosa lolote.
Ni kweli mtoto wako hana hatia, ila mwenye hatia ni wewe ambaye umetutia aibu. Kunywa hizi dawa upesi sana. Shika hizi dawa. Na inabidi unywe sasa hivi. Shika.
Baba, nasikia sauti ya mtoto mdogo asiyekuwa na hatia ikilalamika, usiniue, usiniue. Nafsi yangu inajiuliza kama mama hakuweza kutoa mimba yangu, kwa nini mnataka mimi nimuue mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe?
We koma wewe. Tena ukome mara moja wewe. Umenielewa eh? Jua unaongea na nani? Sawa eh? Hapa uko na wazazi wako. Wewe kwa akili yako chapuchapu uende ukajifananishe na mimi kwa upuzi uliobeba hapo. Mimi wakati nimebeba mimba nilikuwa tayari nishaolewa. Sijawadhalilisha wazazi wangu kama wewe unavyotaka kutudhalilisha. Umenielewa? Na pia sijakaa nikadhalilisha familia yangu. Nimeondoka kwetu kwa heshima, nimeolewa, nimebeba mimba. Wewe mshenzi nini? Hivyo basi, kwa kulinda heshima ya baba yako na kulinda heshima ya familia hii, hiyo mimba huna budi kuitoa mwanangu. Utaitoa, hatuitaki.
Heshima. Heshima gani? Kwa kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia.
Hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, hisia, hisia.
Kwa mama yeye pia uko pamoja na hili. Mimi ni mwanamke mwenzio ujue.
Hebu vuta picha uchungu wa kupoteza mtoto. Siku ambayo umeenda kujifungua, ungeambiwa kwamba mtoto wako sio riziki, ungefanya nini?
We kuwa na adabu wewe. Jua unaongea na nani? Toa hiyo mimba, hatutaki ngojera zako hapa.
Lomina, nitafanya ujutie maamuzi yako. Shika maji, kunywa hizo dawa.
Hii. Wewe tapika huko haraka haraka urudi hapa, tunakusubiri uje unywe dawa hizi.
Nini sasa? Angalia unavyoona aibu. Ni nini sasa umefanya? Eh? Hivi kwa nini umefanya vile? Umetumia kabisa akili zako wewe, akili zako Jovin, umezitumia vizuri kweli? Unawezaje kufanya kitu kama kile? Na ulijua fika kabisa unachokifanya Pasa ataona. Haya, ameona sasa. Tutaishije hapa mjini bila hela? Na unajua kabisa mimi nilikuwa namtegemea yeye kwenye hela.
Nia, unajua mimi nimechoka. Nimechoka kuendelea kuigiza mimi kama kaka yako. Nimechoka. Kukupenda kwangu kwani ni dhambi? Eh? Yaani kuendelea kuishi kwenye uongo, hilo ndo linaloniumiza. Siwezi.
Hivi wewe mwanaume unajisikiliza kweli? Yaani kuendelea kupretend ili upate pesa ni tatizo kwako? Najua lote hili la utosi lilivyowaka. Haya, nataka pesa sasa. Wewe utazitoa wapi pesa? Apart from maigizo yote ambayo nilikuwa nayafanya mimi, nilikuwa nahitaji pia maisha mazuri. Haya, nipe sasa hayo maisha. Usiniangalie hivyo. Najua unakaa kimya kwa sababu huna cha kusema tena.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiri.
Naenda. Baba Lomina. Lomina katoroka. Hayupo Lomina. Vyumba vyote nimetizama hayupo. Katoroka mtoto. Ehe. Hayupo.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu.
Hello.
Nuni, usijilaumu. Hapa kosa si lako.
Sijui Romina, lakini nimechoka sana yani. Kila kitu naona kama majaribio.
Nisikilize kipenzi. Kama mtu anakupenda kweli, hata kufanya aumie kila siku. Hata kama kuna changamoto gani, Hata kufanya ujisikie kwamba upendo ni mzigo. Usikubali huzuni ichukue furaha yako. Usikubali kumfanya mtu mwingine afanye maamuzi badala yako.
Romina, Riko ana mwanamke mwingine anaitwa Memo. Na leo alikuwa pamoja na Riko. Yaani
Kila kitu kinaweza kubadilika, lakini lazima usimame kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Lakini kwa nini kila kitu ninachokitaka kinaishia katika huzuni tu? Yaani kila hatua ninayojaribu kupiga naonekana sifanyi kitu sahihi. Naogopa Romina, lakini kwa mara ya kwanza najiona kama mtu mwenye nguvu kidogo. Najua ni lazima niseme sana moyo wangu kwamba nampenda sana Riko na siwezi kumpa mtu mwingine moyo zaidi yake.
Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu.
Nia, mimi ni mwanaume, nitapambana. Sitaruhusu upitie mateso na uongo eti kwa sababu ya pesa. Na nahitaji furaha ya kweli, sio ya bandia.
Mimi nilijua utanikimbia. Sikudhani kama unanipenda hivyo.
Siwezi kukukimbia. Mimi na wewe tu, na tutajenga maisha yetu kidogo kidogo, na kila kitu kitakaa sawa.
Tutajenga maisha yetu mdogo mdogo. Hakutakuwa kuna uongo tena.
Yeah.
Kweli.
Nakupenda sana.
Unadhani mimi ndo sikupendi? Nakupenda zaidi unavyodhani.
Really?
Yes. I feel you, Papa.
I'm proud of you.
Thank you. Angalau toka bana umerudisha furaha yako mwenyewe. Hicho ndio ulikuwa unataka.
Nikiona tabasamu
Abuju.
Nani usiku wote huu? Bella, kuna nini?
Naomba kuingia ndani.
Eh?
Naomba tukaongee
Bella, kuna nini? Hem, niambie shida nini? Bella, kuna shida gani?
Nimekukimbia, nimekufuata wewe. Nimemkimbia baba, nimekufuata wewe.
Umefanya vizuri Bella. Hii ni kwa usalama wako wewe na mtoto wetu. Nashukuru kwa hilo. Utabaki hapa. Usilie.
Naogopa Rio. Sijui kama nitakuwa salama. Sidhani.
Utakuwa salama. Na ahidi, mimi nitakulinda wewe na nitamlinda mtoto wetu. Sitoruhusu mtu yoyote akuguse tena. Tafadhali usilie. Sawa? Njoo hapa. Njoo hapa.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye.